Maana hawa adui zako, ee Bwana, hawa adui zako watapotea na watenda maovu watatawanyika wote pia. Maanake Mungu hajawahi kubadilika. God is the same. Tangu kuumbwa kwa dunia, yeye ni yule jana na hata milele. Sasa kama yeye hajabadilika, kwa nini sisi tunabadilika? Kwa nini wanadamu wanataka kubadilika? Kama hiyo sio hila ya shetani, kwa sababu shetani hakuumbwa kama shetani, ama Lucifer hakuumbwa kama Lucifer, Ibilisi hakuumbwa kama Ibilisi. Alikuwa ni mmoja kati wa malaika waliokuwa mahiri kwa sifa kule mbinguni, lakini alipojiona kwamba yeye yuko sawa na Mungu, akataka kumpindua aliyemuumba, kitu ambacho hakiwezekani. Kabla hajafikia uamuzi huo, anakuta kina Mikaeli walishamaliza kazi, akamtupa duniani huko. Sasa kwa hiyo Ibilisi akaona nafasi ambayo alipoteza amepewa nani? Binadamu. Kwa hiyo atamfitinisha mwanadamu na Mungu wake, ili na yeye huyo mwanadamu akose ile nafasi ambayo mwanadamu alipewa na Mungu. Yeyote anayefanya nje ya mpango wa Mungu atakuwa anafanya mpango wa shetani, na mwisho wake ni majuto ya milele. Alafu shetani anasema, we ulitaka niende kwenye moto peke yangu. Atasema alitaka, atakwambia ulitaka aende kwenye moto peke yake. Anataka na watu wakwenda naye kule, na atakuruka kama hakujui pia. Alafu kuna maandiko yanaweza kufanya shetani aseme sikukutuma. Biblia inasema unavutwa kwa tamaa zako mwenyewe. Haijaandikwa kwa tamaa za shetani, kwa tamaa zako mwenyewe. Shetani anasema, imeandikwa shetani wapi? Mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe, na tamaa ikichukua mimba inazaa hiki na mauti, majuto. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 10, bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unatembea vizuri katika amri, sheria na hukumu za Mungu Baba, tarajia kupata mashambulizi upande wa adui ili kukukatia tamaa, ili utoke kwenye mstari ulio salama. Sikiliza, usitoke. Kemea, pambana na adui zako kwa jina la Yesu na kwa neno la Mungu aliye hai ambalo ni zaidi ya upanga ukatao kuwili, na kuna siku atakimbia. Wasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribeni Bwana naye atawatukuza, atawakuza kwa wakati wake, atawakweza kwa wakati wake, si ndio? Kwa hiyo kikubwa, tambua ila za adui. Ili uweze kuzitambua lazima umejaza kiwango chako cha juu cha kiroho kumfahamu Yesu Kristo kuwa kwako ni nani, Mungu Baba kwako ni nani katika maisha yako. Mpe nafasi ya kwanza ya kipekee sana. Anasema, bali wewe pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi, na jicho langu limewatazama walioniotea, sikio langu limesikia habari za waovu walionishambulia. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Ukiwa unatembea katika misingi ya haki utastawi. Kwa nini? Bwana huwalinda wenye haki, wanyeshea mvua za kutosha, sio za majuto. Baraka na ustawi ziko kwa wote wanaotembea katika misingi ya haki, haki, haki. Jitahidi sana kutengeneza mahusiano yako binafsi katika Kristo Yesu, sababu yeye ndio jina pekee chini ya jua ambalo tumepewa kwetu wanadamu kutuokolewa kwalo. Hilo tu. Hapa nimegusia baadhi ya vitu, lakini kama mtu anasema utakaponiruhusu nitaeleza kwa undani zaidi ama muda unavyoruhusu, ili tutambue jinsi gani Yesu atakapokuja akukute uende naye. Hakuna kudandia kusema mimi nilikuwa, hizo hazitaki. Haleluya. 13, waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Maana yake kama umepandwa ndani ya kanisa, ndani ya Kristo, ndani ya nyumbani mwa Mungu Baba aliye hai, lazima ustawi. Watu wataona ustawi, wataona baraka, wataona kuinuliwa, wataona jinsi ambavyo Mungu atakavyokupeleka viwango vingine tofauti na watu wengine. Vizuri, tengeneza kabisa kwamba wewe uwe umepandwa katika nyumba ya Mungu aliye hai, na ukijiaminisha hivyo utaona jinsi kila jambo lililo jema ambalo Mungu amekuwekea mbele yako ukilifanya linapata kibali na ustawi. Amen. Anasema watazaa matunda hata wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Maana yake kwamba hata katika kipindi cha uzee unaondoka kama na kina Ibrahim, unaondoka bado na nguvu zako, sio kama Isaka anauliza huyu ni Esau, sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau macho yalishaondoka hapa. Lakini Ibrahim alikuwa anajua yuko vizuri. Musa aliondoka na macho yake vizuri, anaona. Kwa hiyo kuna jinsi ya kukaa vizuri na Mungu kwamba utazaa matunda, utaendelea kumtumikia Yesu mpaka uzeeni, bado unamtumikia Yesu kama ulivyokutwa kule kina Simon, ulivyokutwa kule kina Hana, walikuja mpaka siku Yesu alikuja zaliwa, wakakuta analeta kule kwenye hekaluni, akasema namshukuru, sasa unaweza kumruhusu mtumishi wako aende. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi nasikia ati mchungaji kastaafu, mtumishi wa Mungu kastaafu, umri umeenda. Ina ukali. Ikazenaga kustaafu. Piga kazi mpaka mwisho. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaza kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Umeona? You preach up to the, unahubiri mpaka kile kipindi cha uzee. Haleluya. Na kuna jinsi ukikaa vizuri na Mungu hata uzeeki, unajua. Unajua bado una nguvu. Kila siku unaonekana kijana. Kwa sababu kwanza, na hasa ukiwa unakula vile vyakula ambavyo Roho wa Bwana anakuongoza. Kuna vyakula vingine ukiona unazeeka kabla wakati wako. Matamu tu mdomoni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Vitamu hapa mdomoni. Bwana Yesu asifiwe, lakini ndio vinakuzeesha. Kila bila utaratibu. Ya kwanza nyama. Tunapenda nyama, red meat. Ukila nje ya utaratibu ile, unaweza kuchakaa. Alafu inapunguza umri wa kuishi. Unataka nikwambie kwa nini? Hivi kuna mnyama porini anaongoza kwa kula nyama kama simba. Akifikisha miaka 16 huyo ndio mzee. Yaani ndio anaitwa babu simba. Haishi muda mrefu. Sasa ngoja nikuoneshe mnyama wa porini ambaye hali nyama alafu anapiga ngapi? Tortoise, kobe. Yeye anakula kabichi, mboga za majani, majani majani, anapiga 200, 120, miaka yake anaishi. Ala, alikuwa juu yeye. Tortoise, kobe anapiga miaka 120, 130, 200 na kuvuka. Yeye anatembea taratibu, ana mikiki. Yeye mboga, yeye majani majani tu. Kwa nini? Nyama inachelewa kusagika tumboni, alafu inafyonza. Kwanza ulikuwa sio mpango wa Mungu wanadamu kula nyama. Tumejilazimisha. Ukiweza sana piga piga za kuku zile, ndege ndege wale, samaki. Lakini mboga ya majani isikosekane, sababu mboga ya majani ina virutubisho vya kuuisha wale askari jeshi wanaopambana na maradhi mwilini. Mtu ambaye anakwepa mboga za majani, yeye ni wanyama kama mnyama simba, utamuona tu baada ya muda tu mara leo pressure, mara leo shinikizo. Ila usiache kula, kula kabisa, kula, hata kula. Ila siendekeze. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuonyesha kati ya kobe na simba. Chagua maisha unayotaka. Simba ni mbabe sana, ana mikiki sana, ana makelele sana. Kobe mimi sijawahi kusikia hata kelele zake. Ni taratibu, hana hata haraka mambo yake. Ndipo kama unaambiwa chagua, unataka kuishi maisha ya kobe au ya simba. Kuna wengi wanasema nataka simba. Simba mwisho, yaani akiwa miaka 16 huyo mzee. Lakini 15 hapa pap kashakatika. Shachoka. Na mikiki mikiki yake ile kuangusha wanyama wakubwa na wadogo. Baada ya muda miguu yake inakuwa haina hata maana. Unakuta ukipita pole ukisikia simba anapiga kelele sana, nguruma sana, ujue huyo mzee huyo. Anatumia sauti kukutishia, lakini hana nguvu yote. Agano Jipya ilikuwa na Agano la Kale, kuna vitu pale nilikuwa napenda niwashirikishe, kwa sababu kila tukikaa nasikiliza tu sauti inaniambia tunaishi katika nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu kabla ya unyakuo. Lakini ili nilisema kwamba nitafundisha kwa msaada wa Roho Mtakatifu na Bwana Yesu anisaidie vitu ambavyo vinaweza kukusababishia wewe huenda unyakuo utakapokuja utaenda na Bwana, lakini kinyume cha hapo utapoteza. Baadhi ya maelekezo yako katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 7, tuanzie mstari wa 13 hadi mstari ule wa 27 angalau. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 7 na aya ya 13 hadi mstari wa 27 hivi, tutaenda kusoma maandiko haya ambayo yatakusaidia wewe kujitambua. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi wanaingia kwa mlango huo. Kwa hiyo kuna njia mbili.
Ile ambayo ni nyembamba, narrow way au narrow gate, mlango mwembamba, few people can see it. Wanaweza kaiona hiyo, they can find it, wanaweza kaipata hiyo njia. Amen. Lakini wengi hawawezi kuiona. Sema ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni. Pana barabara kubwa ambayo wengi wangependa kupita kwa sababu hawataki kubanana, hawataki magumu, hawataki masharti na vigezo. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, na waionao ni wachache. Few people can find it, could find it. Njia hiyo nyembamba watakayoiona ni wachache sana. Naomba katika jina la Yesu wewe nami tuwe miongoni mwao watakayopata neema ya kuitambua hiyo njia inayoelekea kwenye uzima wa milele. Maana yake baada ya haya maisha tunayopiga kelele hapa saizi, kuna maisha ya milele ambapo huko hakuna kukata rufaa, hakuna cheo chako, hakuna madaraka yako. Hivi vyeo vyote unaviacha hapa duniani. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaojia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani mbwa mwitu wakali. Hawa ni watu wanaokuja kama watumishi wa Mungu aliye hai, na usipokuwa makini unaweza ukaamini kwamba wana safari ya mbinguni, lakini kwa taarifa yako wengi hawana hiyo safari ya kwenda mbinguni, na wanakuambia hatuna mpango na mbinguni, wanakuambia hawana mpango na mbinguni. Wao maisha yao yako hapa hapa, wakimaliza imeisha hiyo. Wahenga walisema ponda mali kufa kwaja. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Maana yake kwamba wale wanaozaa matunda mabaya wanajua watakatwa, watatupwa wapi? Motoni. Moto ambao hakuna cha fire extinguisher wala zima moto itakayoweza kuzima, wala mchanga. Ni majuto, ni vilio na kusaga meno huko, ni vilio na kusaga meno, maombolezo kweli.